Ikiwa leo ni maadhimisho ya miaka 58 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, wakazi wa wilaya ya Serengeti na viongozi wameitumia kwa kufanya usafi katika hospitali ya wilaya, kupanda miti zaidi ya 200 ili kuboresha mazingira. Godfrey Nyakunga, mhifadhi wa misitu TFS, amesema wakati wa zoezi la upandaji miti katika hospitali hiyo, amesema wameweka mikakati ya kupanda miti mingi na kutoa elimu vijijini ili kudhibiti uharibifu wa mazingira unaochangiwa na uchomaji mkaa.
Katika siku ya Muungano tumekuja kufanya usafi pamoja na kupanda miti. Miti hii tunapanda kwa ajili ya kuhifadhi eneo hili kwa sababu sehemu nyingi zimekuwa wazi. Tumekuwa tukifanya hilo zoezi la upandaji miti, lakini tumeanza na mashule, taasisi za serikali na watu binafsi. Mtu mmoja mmoja tunamruhusu anakuja kuchukua. Na miti hii huwa tunaitoa bure, ambapo kwa mfano mpaka sasa hivi tumegawa miche takriban 100,000 katika sehemu mbalimbali. Tumepanda miti 12,000 eneo la Manchira, Kibosongo, kijiji cha Kibosongo kwa ajili ya kuhifadhi hilo bwawa. Kwa hiyo tunaendelea, sio tumeishia hapa. Na mpango huu mwezi wa 7 mwaka wa fedha unaoanza mwaka huu tutakuwa na kitalu hapa Serengeti ambacho tutatoa huduma ya miti ya aina mbalimbali ya kivuli na mbao kwa ajili ya kuwezesha uhifadhi kuwa endelevu kwa wilaya ya Serengeti. Hivyo tunawakaribisha wananchi ifikapo mwezi wa 10 wa 11 miti itakuwa tayari.
Mkuu wa chuo cha utalii Serengeti Setco Samuel Peter amesema taasisi yao ni sehemu ya wadau wa mazingira katika kuhitimisha maadhimisho ya miaka 58 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Wamejitokeza kuungana na wananchi wengine kupanda miti na kugawa fulana 50 zenye thamani ya shilingi 600,000.
Shukuru kwa aliyebuni na aliyeleta wazo hili kwamba siku hii ya leo ya maadhimisho tuitumie kwa ajili ya kufanya usafi katika eneo hili la hospitali ya wilaya, lakini pia tukipanda miti. Swala la muungano na swala la mazingira vyote viko katika ofisi ya makamu wa rais ambayo inahudumia muungano na mazingira. Kwa hiyo leo tumefanya swala la mazingira ambacho ni kitu kinachoenda sambamba na swala hili la muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo sisi kama SETCO tumeshiriki kikamilifu zoezi hili kwa maana ya kupanda miti, tumejumuika na wananchi wengine, lakini pia tumekuja na zawadi, tumetoa mchango wa t-shirt 50 kwa wananchi waliofika na walioshiriki tendo hili la upandaji miti. Wameweza kupata t-shirt za Serengeti Migration Marathon. Ni marathon ambazo nafanyika hapa wilayani Serengeti kwa kila mwaka. T-shirt hizo zimebeba ujumbe unaosema hifadhi ekolojia Serengeti, tangaza utalii wa Serengeti. Kwa hivyo na tumeweza kutoa t-shirt takribani 50 zenye thamani ya zaidi ya shilingi 600,000. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya mchango wetu ambao sisi pia tumeweza kuitoa kwa jamii kwa siku hii ya leo ya kuadhimisha miaka 58 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Katibu tawala wilaya Cosmas Kamala ameutaka uongozi wa hospitali hiyo kutunza miti iliyopandwa ili ifikapo miaka 60 ya Muungano iwe kivutio.
Hii ni jambo jema, ni uzalendo. Niwapongeze sana kwa uzalendo huo. Aidha, nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza wote mliojitokeza, lakini na wale wachache ambao hawakuweza kufika kutokana na sababu mbalimbali, najua walikuwa na nia ya kushiriki nasi. Kwa mwaka huu ni miaka 58 ya muungano wetu wa Tanzania bara na visiwani. Tunaadhimisha miaka 58. Nitoe tu rai kwamba miti tuliyopanda leo tuendelee kuitunza. Najua baada ya miaka miwili tutakuwa tunaadhimisha miaka 60 ya muungano. Tutakapokuja hapa miaka 60 ya muungano, tuone hii miti imekuwa na eneo hili litakuwa limependeza sana.
Naye mganga mkuu wa wilaya Emiliana Donald ameshukuru jitihada zilizofanyika na kuahidi kuitunza miti iliyopandwa kwa kuwa inasaidia vivuli kwa wagonjwa na watu wanaofika kupata huduma.
Kwa kushirikiana na wananchi wote na watumishi wote wa halmashauri, kama mlivyoona, tumefanya zoezi letu la ufanyaji usafi pamoja na kupanda miti kila mmoja, na zoezi hilo litaendelea kama unavyoona, kuna wengine wataendelea kuwepo kuendelea na zoezi la kupanda miti ambayo imebaki. Kwa hiyo tunaazimisha maadhimisho haya ya Muungano tunavyoonekana katika wilaya yetu kwa namna hiyo ambayo imeonekana.
Sawa, tutaendelea kufuatilia kwa sababu tunao watumishi hapa wa mkataba ambao wanahusika na masuala ya usafi, lakini pia kuna uongozi wa hospitali na wenyewe watatilia mkazo kufuatilia miti hii. Kama tunavyoona kuna ambao tulipanda awamu ya kwanza, tumepita leo tumekuta bado ipo. Kwa hiyo na hii nayo tutategemea itaendelea kukua kwa kufuatiliwa kwa ukaribu na hospitali.
Mapema mkuu wa wilaya Dr. Vincent Mashinji amesema wametumia maadhimisho hayo kupanda miti 200 katika hospitali hiyo kama njia mojawapo ya matumizi bora ya ardhi.
Tumeazimisha kwa kufanya kazi za kijamii, kwa kufanya usafi katika hospitali yetu ya wilaya pamoja na upandaji wa miti. Tumeweza kupanda miti 200 katika eneo la hospitali ya wilaya kuhakikisha kwamba tutaitunza na kuhakikisha inakuwa inatengeneza mazingira mazuri. Ni kumbukizi nzuri ambayo waasisi wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Amani Abeid Karume walipofanya maamuzi ya msingi ambayo yameleta utengamano na yameleta nguvu ya taifa letu kwa kuunganisha zile dola mbili ya Tanganyika na Zanzibar na kuunda jamhuri moja ya Tanzania.
Hii ni Serengeti Media na Antoma TV.